Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha kubwa kukutana siku hii ya leo, na furaha nyingine ni kukutana kwa ndugu zetu au na ndugu zetu kutoka msikiti huu au sehemu hii tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata manufaa katika kikao hichi. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusu mafhum alwaqf mirath fi islam, ambayo inazungumzia ufahamu wa waqf na mirath katika Uislamu. Tukichukua somo la mirath na somo la waqf, yote haya ni katika masomo au mafunzo yanayoambatana na muamalat. Ndio tukasema mafhumu inalotokamana na fahamu au fiqh ambao ni ufahamu, understanding. Na kwa nini tunazungumzia masuala haya mawili? Suala linalohusiana na waqf na suala vile vile linalohusiana na mirath. Katika fiqh al-muamalat au fiqh ambayo inazungumzia kuhusu muamala, kuna muamala ambao ni kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuna muamala ambao ni muamala unaoambatana na binadamu katika binadamu na binadamu mwingine, na kuna muamala mwingine ambao ni muamala wa kimiji, yani nchi inaamiliana na nchi nyingine, inayotuhusu sisi hapa. Tukizungumzia suala la wakfu, suala la mirathi ni katika muamala wa kimali, na wakfu inaingia katika muamala wa kimali vile vile. Almirath katika muamalat unaitwa muamala bila iwadhi, yani kuna muamala baina sharaka au muamala wa musharakat, yani watu hawajashirikiana katika biashara. Yani kwa mfano mtu aseme katika muamala wa shirka, na kupa pesa zangu hizi, nenda kazifanyie biashara. Kwa hiyo inakuwa ni muamala wa kushirikiana au mudharaba. Na haya yote ni mafunzo ambayo yameanza kabla ya Uislamu na Uislamu ukaja mambo kama haya yakaachwa. Tukizungumzia suala la wakfu kabla hatujaingia katika mirathi, na sisi tunazungumzia ufahamu, hatutoi darasa. Kama ni darasa itabidi miaka mingi kuzungumzia masuala kama haya, lakini tunatoa tu nubdha au muqaddima au ufahamu, ili tuweze kufahamu kwa uchache haya mafunzo ambayo ni muhimu yanayoambatana na sisi. Tukianza na suala la wakfu, limeenea katika jamii, limeenea katika bara, limeenea katika miji, ulimwengu mzima unazungumzia suala la wakfu.
Jengo la zamani halibadilishwi. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndio ufahamu, si hapa, takriban ulimwengu mzima watu wana fikra kama hiyo. Tukigusia suala la lugha, ili neno alwaqf ina maana gani? Kwa sababu kabla tujaingia katika maudhui ni lazima tuwe na ufahamu wa hili neno wakfu. Je, limekuja katika athari? Limezungumziwa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, kwa sasa tunalizungumza vipi? Neno habs au alwaqf kilugha ni habs. Mtu akisema habastu kadha, yani amekizuia kitu fulani. Ndio mtu akisema alwaqf au waqafa, ni kwamba kitu kile amekifanyia habs. Na waqfu kwa lugha ya Kiarabu ni habsi, na habsi kwa lugha ya Kiarabu ni waqfu. Na nchi nyingi tunatumia hili neno la waqfu, lakini tutakuja katika athari, katika mafundisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa masahaba lilitumika neno la habsi kuliko waqfu. Katika nyakati ni neno lililoenea sasa ni waqfu, lakini tukisema habsi ni jambo la kutumika. Kielekea nchi za Morocco au Maghrib, wana wizara wanaita wizara alhabs, yani wizara ya waqf, waitumia lile neno la asli la waqf. Na nchi nyinginezo zote ambazo ni nchi za Kiislamu, hili neno au waqf ni wizara. Kwa nini iwe wizara? Kwa sababu waqf ni uti wa mgongo wa uchumi wa Kiislamu. Sijui tuelewana. Ikiwa tutakuwa na wizara, basi wizara moja katika zile wizara ni wizara ya wakfu, kama tunazozijua katika nchi za Kiarabu. Katika istilahi wanazuoni wakasema maana ya habsi au ya wakfu ni tahbisu al-asli wa tasbilu al-manfaa, ni kuzuia asli. Yani kuzuia asli ni mfano mmoja au dona au yule mwenye kutoa wakfu aseme mimi nimetoa nyumba yangu hii ni wakfu. Kwa hivyo amezuia yale manufaa kwake yeye na zile natija yale mambo ambayo yatoka katika ile wakfu yanaenda katika kusaidia vitu vingine. Kwa hivyo haya manufaa, yani tasbilu almanfaa, ni kwamba haya manufaa yanatokamana na zile natija ya ile wakfu, ndiyo inazaa kunatoka manufaa kama haya. Kwa hivyo tahbisi al-asl, kuzuia asili, ni kwamba kitu chochote kinachotolewa wakfu, yale manufaa yamezuilika usiyatumie wewe, manufaa yafaidishe watu wengine. Kwa hivyo ndio tasbilu almanfaa, yale manufaa au yale mazao yaweze kunufaika na watu wengine waweze kufaidika nayo kulingana na ile nyaraka ambayo utasema ya kwamba wakfu hii inaenda kusaidia kitu fulani. Kwa hivyo hiyo ni moja ni maana ya awqaf. Kuna sampuli tatu za wakfu. Wakfu ya kwanza alwaqfu ahli, inaitwa wakfu ahli. Wakfu ahli ni private waqf, ama tunaweza kusema ni family waqf, ni wakfu ya familia au wakfu khasa au wakfu ya kizazi. Haya maneno yote tutakayotumia yanatumika katika wakfu kama hii. Kwa hivyo ikiwa mtu anatoa wakfu, aseme kwa mfano, Waislamu wale ambao watakaonuia kutoa wakfu kama hivi, unaweza kunuia isaidie msikiti, isaidie watu wajane, isaidie mambo ya kheri. Kwa hivyo wakfu ya kwanza alladhi yahtassu bil ahli wadhurriya, imeambatana au inahusu kuangalia kizazi au familia kama ilivyokuja katika hiyo, inakuwa ni wakfu ya pili. Kuna wakfu ya tatu haizungumzwi sana hii wakfu hii, lakini inatumika nchi nyingi, inaitwa alwaqfu almushtarak. Yani wakfu mushtarak ni wakfu ambayo yashtariku baina al-ahli wal khair, inashirikiana baina ya ahli na khair. Hiyo ni wakfu almushtarak. Kwa hivyo wakfu kama hii, sehemu nyingine inaenda katika familia na sehemu nyingine ya wakfu hii inaenda katika mambo ya khair. Kisha kuna aina ya wakfu nyingine na kwa ni wakfu muasara, na alhamdulillah katika nyakafu hii ni nyakafu jeni inatumika nchi nyingine kama bara, katika nchi nyingine za Kiislamu, lakini Afrika yani si aghlabu kusikia wakfu hii, inaitwa wakfu an-naqdi au wakfu an-nuqud, yani wakfu ya kifedha au cash. Wakfu hii ni miongoni mwa nyakafu mpya, na kule Kenya alhamdulillah tumeweza kusajili wakfu moja ambao ni wakfu an-naqdi, inaitwa wakfu ya Muhammad bin Mubarak al-Mazrui. Hii ni wakfu pekee ambayo imeanzishwa miaka 3 iliyopita, kwa hivyo inafanya kazi. Tofauti ya nyakafu nyingine inahusiana na masuala ya nyumba, masuala ya mashamba kwa wale wenye kutoa wakfu au kutoa sehemu zinginezo ambazo zina yani mijengo. Lakini wakfu an-naqdi, cash waqf, tofauti yake ni kwamba unatoa fedha ndio zianzishe mradi wa wakfu. Kwa hivyo katika hali ya wakfu ya kheri au wakfu ya ardhi ikiingiana na masala ya nyumba au mijengo au properties, ni vitu ambavyo vinalingana. Lakini katika wakfu naqdi au wakfu ya fedha huwa ni pesa. Mtu anasema anatoa milioni 10 ziwe ni wakfu, kwa hivyo itakuwa intiqal, yani habsi nuqud, ni kuzuia pesa, wa tasbili manfaataha mutamathila, na kuweza kutumia zile manufaa ya zile pesa katika mambo ambayo yana manufaa fil arbah, katika mambo ya kuleta faida, annatija an alistithmar au annatija an alistithmar, yenye kuleta natija katika kuwekeza au investment. Kwa hivyo tumeona tofauti na suala kama hili la wakfu. Tukisimama katika hii wakfu, tumeizungumza katika kilugha na katika istilahi ya wanazuoni, asili yake yatoka. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Umar, na hadithi hii ni kwamba Ibn Umar, mtoto wa Umar radhiyallahu anhu, yuelezea kwamba asaba Umar ibn al-Khattab ardan bi Khaybar, katika vita vya Khaybar Umar radhiyallahu anhu alipata katika vita hii hivi vya Khaybar Muweze kupata wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Kwa hivyo Sayyidina Umar alipopata ardhi hii ambayo ni ardhi thamina yenye thamani, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka ushauri, hii ardhi nifanyie nini? Faqala ya Rasulullah, inni asabtu malan bi Khaybar lam usib malan qattu huwa anfasu indi min. Asema mimi nimepata mali katika vita vya Khaybar, pata ngawira, na sijawahi kupata mali ambayo ni bora zaidi kama mali hii niliyoipata. Fama ta'muruni, je, unaniamrisha nini katika haya mali au katika hii mali niliyoipata? Madha ta'muruni bi? Faqala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake, in shi'ta habista asluha, ikiwa utapenda basi izuie asli yake, yani uzuie ni wakfu qifa, yani aifanyie wakfu au aizuie asluha, asli ya ile mali, watasaddaqta biha, na utoe sadaka yale mazao yako katikati na mambo kama hiyo. Qala fa'amila biha Umar radiyallahu anhu, akafanya yale yaliyoamrishwa au aliyoshauriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ala alla yubaa asluha. Tuje katika zile hukumu ambazo ni muhimu, hukumu za kisheria, kwamba aslu ya wakfu, ile mali aliyopata, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ardh hadha la yubaa, haiwezi ikauzwa, wala yuhab, wala haiwezi ikatolewa kama zawadi, wala yurath, na vile vile haiwezi ikarithiwa. Kwa hivyo haya ni mambo matatu muhimu yanayoambatana na wakfu. Yoyote anayesema maneno haya ni kwamba alwaqfu la yubaa, wakfu haiwezi ikauzwa, wala yurathu, na vile vile wakfu haiwezi ikarithiwa, wala yuhab, na haiwezi ikatolewa kama zawadi. Nafikiri haya ni katika misingi muhimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoweka katika yani kuelezea manufaa ya hadithi hii. Kwa ufupi ni kwamba mambo mengi yanajitokeza katika nyakafu au katika wakfu ambao umetolewa. Leo kila mara katika vyombo vya habari tunasikia nyakafu zimeuzwa, tunasikia watu wengine wamekwenda wamechukua zile nyakafu wakaziuza. Kitu kile la yajuz, ni haramu kama ilivyokuja katika misingi ambayo imeelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyakafu kama zile zinahitajika zisaidie katika mambo mengi. Katika athari imekuja kuelezewa misingi ya wakfu na vile nyakafu ilivyokuwa ikisaidia katika zama za mwanzo katika Uislamu na kuendelea katika dua mukhtalifa mpaka kufikia wakati huu, ya kwamba walikuwa wakisema watu wetu kwamba mtoto atazaliwa kwenye hospitali ya wakfu, kisha aende kuishi katika nyumba ya wakfu, asome katika chuo cha wakfu, aende chuo kikuu cha wakfu, aende akafanye katika taasisi za wakfu na azikwe katika makabara ya wakfu. Sasa ukiangalia taasisi hiyo ilikuwa ni taasisi kubwa na ikitumika ulimwengu mzima mpaka ya Yani ya dirasa au case study ya Kenya, utapata ya kwamba wakfu ilianza harakati za wakfu 1832, na ikiwa Kenya au kufahamika wakfu wa Kenya 1832, inamaanisha kwamba mzima nyakafu zilikuwa zinajulikana, na ndio maana ukifuatilia utapata katika mji wa Dar es Salaam, iwe ni Magomeni au Kariakoo, kumejaa nyakafu. Nyaraka zile zingine zimepotezwa au kunatokea jambo lolote ambalo lingesababisha zile nyakafu kujulikana kwamba nyakafu zile zipo na ardhi za wakfu ni kubwa, ni nyingi. Ikiwa zimesahaulika, basi ni matatizo ya kijamii ambayo yametokea nyakafu zile kusahaulika. Tukienda katika sheria ya Marekani, ilianza tangu 1832 mpaka 1951 ikawa ni act ibara ya 109, yani act ambayo chapter 109 kutumika kama ni nyakafu rasmi na kuweza kufanya utendakazi, na mali nyingi ikiwemo yuko wakfu khairi na wakfu bahari. Na hapa Dar es Salaam nafikiri au kwa Tanzania pia masuala kama haya. Vipi tumeunganisha baina ya wakfu na mirathi? Yote ni kwa sababu ya kwamba wakfu na mirathi zinaenda sambamba, na kuenda sambamba ni kwamba kunatokea utata mwingi, watoto au wale wanaoachiwa wakfu wakati mwingine wazirithi. Ni katika mambo ambayo yapo na katika jamii yatokea. Nasema mimi ni mrithi wa wakfu yule, ni tujue na tufahamu ya kwamba katika muamalat na katika awqaf ni kwamba wakfu haiwezi ikarithiwa kama vile wanavyodai watu. Na katika hadithi hii tukufu tumeipata kwamba hadithi hii ni moja katika hadithi ambayo inazungumzia sheria ya wakfu na utendakazi wake kama alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kugusiwa ya kwamba kuna wakfu al-aulad au wakfu dhurriya au wakfu yani khas, kwamba kuna wakfu ya kizazi au ya familia, kwamba silatul arhami wal waqfu alayhi, kuunganisha kizazi na vile vile kuwekea nyakafu ili ziweze kuwasaidia katika mfumo wa at-tanmiyah al-mustadama, mfumo ambao ni mfumo endelevu, wanaita sustainability. Ulimwengu ukizungumzia suala la at-tanmiyah al-mustadama au sustainable development, ni suala linalozungumziwa tutapata na Umoja wa Mataifa na katika mashirika na vile vile katika taasisi za kukuza yani masuala ya kiuchumi na masuala ya iktisadi au ya kibiashara. Lakini utakuta suala hili limezungumziwa tangu fajr al-Islam, mwanzo wa Uislamu, kuzungumzia suala ambalo linagusa uchumi wa kuangalia masuala ya kiuchumi ya Uislamu. Na suala ambalo la kiuchumi kwa kweli kwa Waislamu limekuwa ni gumu, kwa sababu Waislamu ni kama wamepambanua baina ya uchumi na dini, wakasahau ya kwamba muamalat ni juz'un min ad-din. UFAHAMU wa muamalat au fiqh al-muamalat, fiqh al-mirath, fiqh al-awqaf, fiqh az-zakat ni sehemu katika sehemu ya muamalat, na muamalat ni juz'un min al-ibadat, kwa sababu kuna mfumo wa ibada na mfumo wa muamalat, na katika muamalat vile vile ni ibadat. Ndio katika wanazuoni wale wa usul wakazungumzia suala la al-aslu fi al-ibada tahrim, Tutazungumzia vile vile misingi, hatuwezi kuingia pia katika mlango kama huu. Suala muhimu ambalo linahusiana na masala haya ya mirathi ni kwamba mirathi ni miongoni mwa muamalat, na tukizungumzia fiqh muamalat ni katika akhdhi bila iwad, kuchukua bila malipo. Kama tulivyozungumza hapo mwanzo ya kwamba mtu akitaka kitu ananunua, akitaka huduma ya bajaji anapanda, kisha anapanda, anatoa pesa kiwango. Kwa hivyo anachukua ijara kutoka hapa mpaka Kariakoo au kutoka Kariakoo mpaka sehemu zinginezo, anakuwa yeye anafanya biashara ya muamalat na anafanya biashara ili aweze kuamiliana au kupata huduma ya kile kitu ambacho yakitaka. Mukabili wake atatoa pesa katika hiyo huduma. Lakini katika mirathi, pindi mtu anapopewa mirathi hatoi kitu, na imekuja mirathi katika misingi na katika mifumo ya mirathi imegawanyika katika nguzo tatu za mirathi. Na suala hili la mirathi tumelianza takriban miaka kama mitatu iliyopita, na ndugu zetu ambao wako mji wa Leicester, tulianza darasa hizi takriban zaidi ya miaka mitatu, mashallah, pia wameweza kufaulu online, na miaka mitatu tunalizungumzia swala hili na hatujalimaliza, kwa sababu limegawanyika katika mambo mengi na imetupelekea mpaka kuandika vitabu kubwa, hatujakichapisha, lakini tunaendelea nacho kumaliza, kwa sababu tumeona katika sehemu muhimu ambayo inaleta utata katika jamii, inaleta vita kubwa, ndugu wanapigana vita, wazazi na watoto wanapigana, watoto wanawadhulumu wazazi wao, wazazi wanawadhulumu watoto, mashangazi wanawadhulumu watoto wao, wajomba wanawadhulumu, wababa wanawadhulumu watoto wao, na wanawake wanawadhulumu. Kwa hivyo suala hili limeleta tafriki kubwa kwa jamii, mpaka watu wengine katika jamii hawasemi kwa sababu ya kitu kilichoachwa na wazazi wao. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia aya katika sura takriban aya tatu zinazozungumzia swala zima hili la mirathi. Na kabla ya hizi aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume wana sehemu katika mama au katika mali iliyoachwa na wazazi wawili na wale watu wa karibu yake. Walinisaa nasibun mimma taraka alwalidani Far'u warith, kwa sababu ya tawi la mrithiwa ambaye ni mtoto, ile mali yake atapata thumni ya mali, yani 1 over 8, yani 1 kwa 8. Ituelewana? Na ikiwa patapatikana ya kwamba mtoto hayupo, yule bibi, yule mke atapata robo ya mali. Sijui tuelewana? Kwa hivyo robo ya mali anapata bibi ikiwa hakuna tawi la mrithiwa, ikiwa hakuna mtoto pale, basi yule mtoto anamzuia kupata kile kiwango cha robo. Sijui tuelewana? Nazungumzia kwa njia ya lugha mwafaka, ikiwa tufahamu tuelezeane. Kwa hiyo tunaona kwamba yule mke kuna wakati anapata kingi, kuna wakati anapata kidogo. Mume vile vile, kuna wakati yule mume atapata kingi na kuna wakati mwingine atapata kidogo. Baba kwa mfano, babake aliyefariki naita yani abu mayit au ummu almayit, yule aliyefariki kafariki, kaacha baba na mke na watoto. Natoa mifano hii ili tuendapo tuweze kufahamu zaidi. Kwa hivyo yule baba hapa atapata sudus liwujudi far'i alwarith, umepatikana tawi la kurithiwa, yule baba atapata sudus. Mama atapata, yule bibi mke atapata thumun al-mal 1 over 8. Albaqi kitakachosalia chaenda kwa watoto taasib, kwa sababu wao ni muasab, na muasab ni mtu ambaye yattasil bil mayit, yeye ambaye ni mtu ambaye ana sila na yule mayit, lakini kiwango chake hakukuainishwa. Kuna viwango vingine vimeainishwa ndani ya Qur'an, kuna viwango vingine ambavyo watu wanarithi kwa taasibi, kwa sababu ya kuhusiana na yule mayit. Nafikiri tumeweza kufahamiana. Kwa hiyo yule baba tumeona amepata asudus, lakini baba yule lao takuwa hakuna watoto, kuna mke peke yake, mke atapata robo ya mali na yule baba atachukua kitakachosalia, kwa sababu yeye ni muasab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno yake matakatifu, alhiqu alfaraid li ahliha fama baqiya fahuwa liaula rajulin dhakar, kwamba ifikisheni ile mirathi kwa wale watu husika ambao wametajwa katika Qur'ani vigawanyo vyao. Fama baqiya, kitakachosalia, kitakachobakia, fahuwa liaula rajulin dhakar, basi kinakuwa ni bora kwa rajul, yule mume ambaye amebakia, kama ilivyokuja katika mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumepata usul ya kwamba lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna walinisa nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur. Tukiingia katika nguzo za mirathi, kuna nguzo tatu ambazo nguzo hizi ni muhimu sana, na nguzo ya kwanza ambayo inafanya kwamba mirathi itumike. Kuna matatizo mengi katika ulimwengu wetu wa sasa ambayo wamefanya wakati wengine wazazi ukasirika katika ile mali inayokwenda mpaka akaamua awarithishe watoto wake wakiwa hai. Hiyo haifai. Kwa hivyo kuna nguzo tatu. Nguzo hizi zinaelezea ujuzi, kwa nini au mambo gani yanafanya yafanyike katika nguzo kama Kwamba kuna mtu amefariki au amefariki. Tukipata mtu yosema yuarithisha watu na yeye ni hai, haifai. Kwa hivyo katika nguzo ni lazima kupatikane au kuwe na yakini ya kwamba huyu mtu amefariki, na ndio lazima kufuatiliwe kujulikane huyu mtu amefariki. Nguzo ya pili huwa alwarith, ni yule mrithi mwenye kustahili kurithi. Kwa hivyo mrithiwa na mrithi, yule aliyefariki na ambaye yurithi. Na nguzo ya tatu ni mirathi yenyewe, ni mali. Lazima kupatikane mali ya kurithiwa, alladhi ya'khudhu alwarith. Ndio tukasema huwa al-akhdhi bila iwadhi, sababu mtu yuachukua bila ya malipo au bila ya kupata mukabili yake. Kwa hivyo katika hali hii, haya mambo matatu: kupatikane mrithiwa, kupatikane mrithi na kupatikane mali. Hivi vitu vitatu ndio ni nguzo katika nguzo za mirathi. Na tuna vile vile sharti tatu za mirathi. Sharti ya kwanza ni lazima kupatikane uhakika ya mautu alwarith, yule mtu ambaye yataka kurithiwa lazima uwe na hakika ya kwamba amefariki. Sije tuambiwa na huyu tunataka kumrithi, tutamrithi vipi? Samia tutamrithi kweli? Hatuwezi kumrithi kwa sababu hatuna uhakika ya kwamba amefariki. Kwa hivyo lazima kuna vitu kitaalamu vitakavyotumika kujua huyu amefariki. Jambo la pili, tahaquqi hayati alwarith hina mauti almuwarith, ni lazima kupatikane uhakika, kuwe na yakini ya uhai wa mrithi. Mfano tukutane tuseme mtu fulani yuarithiwa, arithiwa na nani? Pengine amefariki leo, nasema yule anayemrithi alifariki mwaka jana, atarithiwa kweli? Haiwezekani, kwa sababu lazima kuwe na uhai wa yule mwenyewe, kwa sababu alhayy huwa alladhi yarith, yule ambaye yuko hai ni mtu ambaye yuarithi, na pengine awe mtu au mwingine anapata mwingine kutoka swali anarithi arithi, yuarithi pindi anapozaliwa mirathi, yani tuseme naftari azaliwe afariki, hiyo itakuwa ni kitu kingine. Kwa hivyo hayati ni muhimu na ni sharti katika miongoni mwa yani masharti ya kurithi. Na ya tatu ni alilmu bimuqtada at-tawarith, alilmu bijihati al-irth, ni kuelekewa au kueleweka kwa upande wa kurithi na kutokuwepo vizuizi. Kwa hivyo tunapata ya kwamba katika hali kama hii au hali hizi zinamfanya mtu kujua ya kwamba hizi ni sababu au ni sharti tatu ambazo zinamfanya, yani zinatakikana zijulikane na ziweze kufahamika wakati wa kufanya mirathi au kugawanya mali za warithi. Tukiingia katika sehemu ambayo ni sehemu muhimu, kuna sababu ambazo zinafanya watu warithi ambazo zinaitwa asbabu mirathi au asbab al-irth. Asbabu mirath alwaritha thalatha. Katika Matn Rahbia, na katika Matn Rahbia ni matn inayoelezea, yani ni nudhum ambazo zinaelezea ya mafunzo yote ya mirathi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Anasema ya kwamba sababu za mirathi ni tatu, au sababu za kupelekea watu kurithi Na saba ambao ni udugu. Hizi ndio sababu tatu, yaani mfano ni kwamba mtu anaweza akarithi kupitia kwa nikaha au kwa ndoa, na vile vile anaweza akarithi kwa kuacha utumwa. Na mambo haya yanafanyika wakati ule wa Fajr al-Islam, lakini hakuna tena mtawala. Kwa hivyo jambo ambalo tunaangazia zaidi ni nikaha, yaani nikaha baina ya mke, watoto, baba, mama, na haya yanasababisha mpaka ukatoka ile orodha ya wenye kurithi, wenye kustahiki kurithi. Kisha udugu pia unasababisha katika mafunzo ambayo haya. Kwa hivyo mtu anaweza yani katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekuja maneno haya na yani Sahba Arabia akasema, ma ba'dahunna lilmawarithi sabab, hakuna sababu nyingine baada ya hizo tatu ambazo zimepatikana kwenye au kutoka Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo tumepata sababu hizi ambazo ziko wazi, na hizi sababu ndio atakikana tuzifahamu na tuweze kuzilingana na kuzitumia katika ugawanyaji wetu wa mirathi. Wakati mwingine hutokea watu wasiostahili wakarithishwa, yaani kama wakati mwingine mtu ikawa nikaambiwa kwamba huyu tumeleleka naye katika nyumba, lakini kwa wasia arithishwe au apae mirathi, na ukiangalia hakuna uhusiano wote ambao unamfanya yeye kurithi. Nikasema kwamba swala hili haliwezi kuingiana na mirathi, na yote ni kwa sababu hahusiani na hayupo katika wale ambao wahusika katika mirathi. Wayumna ashakhs min almirath, na kuna mtu huzuiwa, hunyimwa mirathi kutokamana na moja miongoni mwa ila tatu ambazo tumezitaja. Wahidatun min ilali thalatha, kama ilivyokuja katika Arabia. Sababu ya kwanza ni riqun. Riqun ni utumwa. Kwa hivyo mtu huzuiwa akiwa mtumwa, basi harithi, kujitolewa damu. Kisha jambo la pili, wa qatl, muuaji, mwenye kukimbilia kwamba auwe ili arithi. Hivyo yoyote atakayeua hafai, hawezi kurithi. Wa ikhtilafu dini, na vile vile tofauti ya dini pia basi yajibu katika mfumo Rabia akasema, fahamu falaysa shakku kalyaqini, basi fahamu, elewa unaoambiwa katika ile misingi ambayo inaambatana na wenye kurithi kwamba shaka sio kama yaqini, yani fafham falaysa shakku kalyaqini, mtu akiwa na yaqini shaka haiwezi kuondoa ile yaqini. Ndio katika qaida ya fiqh yasema shaka la yazalu yaqini, shaka haiwezi kuondolewa mtu kuwa na yaqini. Kwa hivyo haya ni mafunzo ambayo yanaambatana na mirathi kwa ufupi, na katika vigawanyo ambavyo vimezungumzwa ndani ya Qur'an ni vigawanyo ambavyo ni sita. Vigawanyo hivi huwa ni vigawanyo ambavyo vimeainishwa ndani ya Qur'an. Kama tulivyozungumza mwanzo, kuna vigawanyo ambavyo vimeainishwa ndani ya Qur'an, na vigawanyo hivi vinaambatana na utajo uliotajwa ndani ya Qur'an, ndio inaitwa furudh muqaddaratu fi kitabillahi azza wa jalla, ni fardhi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, ikiwemo robo Ambao ni robo. Kisha an-nisf 1/2, hiyo ambayo ni nusu ya mali. Kisha athuluth ambao ni 1/8. Kisha athuluthani ambao ni 2/3, 2/3. Kisha as-sudus ambao ni 1/6. Kisha ngapi? Athuluth ambao ni 1/3. Kile kwa hivyo hivi ni vigawanyo ambavyo vimeainishwa ndani ya Qur'an. Vigawanyo ambavyo vimeainishwa ndani ya Qur'an ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, yani mfano tukitoa katika Qur'an, wali abawayhi likulli wahidin minhuma sudus, wazazi wawili pindi wanapofiliwa na mwanao au na mtoto wao, wazazi wawili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wali abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus, wale wazazi wawili wote watapata fungu la sudus, yani 1/6, ikiwa yule aliyefariki ana watoto. Kwa hivyo unapata sudus liwujudi far'u alwarith, kwa kupatikana tawi la kurithi. Kwa hivyo kwa uchache ni kwamba wazazi vigawanyo vyao vimetajwa ndani ya Qur'an, na ni mtihani mkubwa. Unatoka baba ambaye analia mpaka kwenye vyombo vya habari kutaka kusaidiwa kwa watoto kuzuia mali yake kwa miaka 20. Haya matatizo yanatokea kwenye jamii. Ni haki ya Waislamu kupigana vita kuhakikisha ile mali atapata ile sudusi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo mambo haya yanatokea kwa jamii na kuleta vita vikubwa kwa familia. Nimefanya mukhtasar wa nilidhani ningepata fursa ya kuweza kuelezea. Nimefanya jadwal ambao ni poster ili tuionyeshe kuonyesha kwa vigawanyo vya mirathi kwa njia ya ufupi, lakini nafikiri nimechelewa kuja. Tungeona vigawanyo vile ambavyo inakuwa rahisi katika kufahamu yani masuala ya mirathi kwa njia ya ufupi zaidi na kwa njia ambayo inafahamika au katika njia ambayo inaonyesha uwazi vile vigawanyo. Na leo tungepata fursa ya kuonyesha lao ni ya uchache au dakika 5, nafikiri tungeweza kufahamu kwa ufupi vile vigawanyo, nani arithi kitu gani kwa muda gani, na viwango ambavyo wanastahili kurithi viwango kama vile. Tumeahirisha nadhani nimechelewa, lakini kwa ufupi tutagusia, lakini naweza kuionyesha kupitia kwa iPad inshallah. Dakika moja.
Zawj, azawja na albint.
Azawj
ambaye ni mume, kisha kuna azawja ambaye ni mke, kisha kuna albint. Bint ni binti. Kwa hivyo katika azawj kwa njia fupi, zawj huenda akarithi nusu ama robo. Wakati gani anarithi? Anarithi nusu, yani mume wakati anarithi nusu, anarithi nusu ada wujudi far'i warith, pindi au kutokuwepo kwa tawi la kurithiwa, kuwepo kwa tawi la kurithiwa, na tawi la kurithiwa ni mtoto, iwe mtoto yule amezaa na mke au amezaa mwingine. Kwa hivyo kosekana tawi la kurithiwa, yule mume anapata nusu ya mali. Kitu tumeelewana. Kisha yule mume kuna wakati mwingine anapata robo, anapata robo wakati gani? Anapata robo wujudi far'i warith, yani inda wujudi far'i warith, ukipatikana tawi la kurithiwa, yule mume anapata robo ya mali. Sijui tuelewana. Kwa hivyo yule mtoto ndio mwenye kumwezesha, ima akikosekana anapata nusu ya mali, akiwepo yule mtoto anapata robo. Fikiri imeeleweka. Tumeelewa? Naeleweka vizuri? Kama hamuelewi ulisheni, kwa sababu ni masala ambayo yanahitaji kufahamu vizuri. Kwa hivyo tumepata mume ana vigawanyo viwili cha robo na nusu. Azauja vile vile, mke ana vigawanyo viwili vile vile, ana vigawanyo kwa kuwepo watoto na kutokuwepo watoto. Ukiwepo watoto, mke anapata thumni. Ndio tutawasikia wale kina baba nyumbani anasema hapa hamna thumni yangu, zile haki wazijua wao, lakini watoto ndio wanaogawa. Kwa hivyo kukipatikana watoto anapata thumni, usipopatikana watoto anapata robo ya mali. Sijui tuelewana. Kwa hivyo tushaona mtoto, mke na mume vigawanyo vyao, lakini kuna hasara kubwa sana. Mara nyingi kupatikana watoto wa hasa wa kiume na kike huwa hakuna tatizo, kwa sababu mali yule mke anapata robo yake, anapata thumni yake ya mali na robo ya mali, kitakachosalia chote chaenda kwa watoto, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Katika vigawanyo vile vya watoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kiume atapata mfano wa mafungu mawili ya mtoto wa kike. Elewa? Natoa mfano. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike akipata 1,000, kwa mfano mtoto wa kiume akipata 10,000, tuelewana? Hapo pindi watakapobakia watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hivyo hapo maami wajomba hawaingii, mali yote inaenda kwa watoto, inamalizwa pale. Lakini nauliza swali ndugu zangu Waislamu, jambo hili linafanyika? Nafanyika katika majumba, wanagawana bila. Kwa hivyo kuna haja pia kuangalia na kuzingatia suala hili kwa njia nyingine ambayo itasaidia watu kuweza kufahamu suala hili na kuweza kusomesha. Na ndio maana Yani kwa sababu hili somo zito, ni somo ambalo linahitaji muda kuweza kukaririwa ili uweze kufahamu. Lakini tushaona katika level ya kwanza ya azauj, azauja na albint. Tushamuona azauj yuarithi mara mbili, imma arithi nusu ama robo. Azauj, azauja ambaye ni mke, tushaona anarithi mara mbili, imma apate robo ama thumni. Tutaelewana? Robo ikiwa kuna watoto, robo ikiwa kuna watoto, thumni ikiwa kuna watoto. Kitu tumefahamu. Kisha albinti, mtoto wa kike anarithi pia mara mbili, sijui tuelewana. Na kuna hali nimeziandika katika kitabu ambacho nimetayarisha, na katika utafiti nimechunguza ya kwamba mwanamke ana sehemu kubwa ya kurithi kuliko mwanamume. Kuna hali nyingi mwanamke anarithi kuliko, sijui tuelewana. Kwa hivyo zile ideolojia za kwamba wanawake wa Kiislamu wamedhulumika, hawana haki, hiyo si ya kweli. Kwa ufupi ni kwamba albinti ana hali mbili, hali ya nisfu na thuluthain. Imma atarithi nusu idha kanat wahidatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, yani albint idha infaradat, binti pindi anapokuwa yuko peke yake, basi ta'khudh nisfu almal. Na je, mwanamume idha infarada, je, mwanamume akiwa yuko peke yake atachukua mali kiasi gani? Naam, na ustadh, naona kama unafahamu vizuri. Mwanamume pindi anapokuwa peke yake anachukua kiasi gani cha mali? Naam, anachukua kiasi gani cha mali? Yeye peke yake yanfarid, hana mtu mwingine, huwa wahdahu, yaani amefariki mtoto wa kiume peke yake, mtoto wa kiume, naam, anachukua mali yote. Kwa hivyo hiyo ni kitu kisije mtu kidududu kasema kwamba chama cha kina nini inahusiana. Pindi mtoto wa kiume akibakia peke yake, ikiwa hakuna mtu basi anachukua peke yake. Lakini albint yani indaha halataini, ana hali mbili. Hali ya kwanza yani taakhudh an-nisfu idha kanat wahdaha, idha infaradat, ikiwa iko peke yake. Na hali nyingine ya binti yani anachukua thuluthani idha kanat bintaini fa akthar, fa in kanat ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Pindi watakapokuwa ni mabinti wawili na ziada, basi wanachukua thuluthu mbili. Kwa hivyo ikiwa utapatikana mtoto wa kike peke yake anachukua nusu ya mali, akiwa na wenzake wawili, watatu, wanne, anachukua kiasi gani? Thuluthani albaqi inaenda kwa muasibin, kwa wale yani muasibin au ahli al-asaba, kwa ajili ya kwamba wao ni almutaasibin, yaakhudhuna albaqi, ikiwa kimebakia wanachukua kinachosalia. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kuwa mwanamke ana hizi hali mbili, kisha hali nyingine nyingi. Huyu binti anaweza akamrithi babake, anaweza akamrithi nduguye, anaweza akamrithi mwanawe, anaweza akamrithi mumewe, anaweza hata swali labda wanarithi. Hilo ni jukumu kubwa na ni tatizo kubwa la kijamii, yatakikana mashehe walizungumze sana, kwa sababu ile mirathi kwangu mimi ni iktisadi ambao ni uchumi wa kijamii kuanzia nyumbani, katika masala ya al-iqtisad al-islami, uchumi katika madola ya Kiislamu. Kisha kuna albinti ibni, ana hali tatu. Ningeomba tumalizie kwa haraka haraka. Binti ibni, binti ibni, huyu ni mtoto wa ibni. Tunaona kwamba urathi unaenda sana kiume. Kwa hivyo si binti binti, naenda katika binti al-ibni. Kwa hivyo yeye vile vile ana hali tatu. An-nisfu idha kanat wahdaha, akiwa peke yake vile vile ana nusu.
Mbili, kisha asudus wujudi binti wahdatun wahidatun faqat, kisha anachukua sudus ipatikana binti ambaye atakuwa kabla yake yeye. Tumeona. Kisha al-ukhti ashaqiqa, huyu ukhti shaqiqa Tanzania anaitwa ndugu ukhti khalisa, ndugu wa kike toka ni kutoka, yani baba na mama, huku watu wanakuita khalisa, kweli? Naam, tayeb. Kwa hivyo huyu ndugu khalisa anachukua anisfu, ndugu wa kike, na vile vile ana thuluthaini. Wakati gani anachukua nusu mali? Idha kanat wahda, akiwa peke yake achukua nusu mali kama vile binti, lakini idha kanat ithnatani fa akthar anachukua thuluthaini. Wakiwa ukhti shaqiqa wawili na ziada, basi anachukua thuluthi mbili. Tumeweza kufahamu. Al-um, mama, unaona mama wanalia sana kwenye mitandao, wanadhulumiwa sana, wanatoka kwenye mitandao wanalia miaka 20, watoto wa kiume wanawazuia mali zao, mpaka serikali inaingilia kati na kuwatetea. Hii ni dhulma kubwa, na vitu hivi lazima vipigwe vita. Kwa hivyo mama anarithi mara mbili, al-ummu anarithi thuluth na sudus. Wakati gani anachukua thuluth? Anachukua adamu wujudi far'i warith wala jamu min al-ikhwa, kukosekana tawi la kurithiwa na vile vile kukosekana yani ndugu wengi, jamu min al-ikhwa. Kwa hivyo anachukua thuluth. Sudus anachukua wakati gani? Athuluth tumesema ni 1/3 na asudus ni 1/6. Kwa hivyo sudus anachukua wujudi far'i alwarith au jamu min al-ikhwa, ipatikana tawi la kurithiwa, ndio pale ala gani mtu amefariki akaacha yani watoto na mama. Kwa hivyo mama hurithiwa au mama wa yule aliyefariki. Kwa hivyo mama anatoa thuluthi yake mama, waliabawaihi likulli wahidin minhuma sudus. Sijui mimma taraka in kana lahu walad. Kwa hivyo tumeona wazazi akiachiwa mama ana thuluth na sudus. Kwa hivyo al-ab twaja vile vile ana sudus na sudus la asaba. Tumezungumza kwamba al-asaba ni wale wenye kuhusiana na mrithiwa, wenye alladhina yattasiluna bi mtu ambaye yarithiwa. Kwa hivyo katika al-ab yochukua sudus wujudi far'i mudhakkar, ukipatikana tawi la kiume basi yule baba anachukua sudus wujudi far'i muannath, ukipatikana yani far'u almuannath yule baba anachukua sudus ambayo sudus ile ya asaba. Kwa hivyo mfano ala gani akaacha binti wawili na yeye baba. Kwa hivyo yule baba atapata sudus kisha albaqi, au atasema atapata albaqi kwa sababu ni muasaba. Kwa hivyo atachukua wale watoto wa kike watachukua thuluthi mbili, kisha kitakachosalia kitaenda kwa baba. Al-ukhti wal-ukhti li-um, al-ukht na ukhti li-um. Kwa hivyo pale tunapata ukhti shaqiqa khalisa, lakini Ukhti al-ab, dada upande wa baba, akiwa peke yake anachukua nisfu ya baba. Wakiwa wawili yashtarika fi thuluthain. Iko rahisi tukielewa, ni kitu ambacho chafahamika, lakini tuna mtihani katika tatbiki, katika kutabikisha. Kisha asudus wujudi ukhti shaqiqa wahida qabla, ikipatikana ukhti shaqiqa, yani moja ambaye kabla yake yeye anapata sudus kama ilivyokuwa katika ukhti ashaqiqa, ukhti au ukhti ummi kama ilivyokuwa. Tunamalizia pia katika jadda, na aljaddi itakuwa tumeifanyia ikhtisar, na nilikuwa na jadda nimeichapisha lakini imesahauliwa, tungeiona pengine zile dhihni zetu tungeweza kufahamu wakati mwingine inakuwa vizuri zaidi. Tukimaliza aljadda, jadda tarithu as-sudus, yani faqat fi hali al-infirad au ta'addud. Aljadd yani ambayo ni tunaweza kusema ni bibi. Mombasa sisi tunasema nyanya, lakini wengine wanasema bibi. Kwa Mombasa wanasema nyanya, nyanya tomato. Lakini pia vile vile kwa hivyo yule bibi yeye anapata asudus yani peke yake fi hali al-infirad, akiwa yuko peke yake, au ta'addud, au wakiwa wengi. Tumeelewana jadda. Asudus katika jaddi tukimalizia, yani baba yeye anachukua asudus na asudus asaba. Kwa nini? Kwa sababu anachukua nafasi ya baba. Wakati mwingine hawa baba tunawasahau ikiwa hayupo baba. Ikiwa baba yupo, huyo baba yuhjab, yani alhajj ni kuzuia, ni kama vile anazuiliwa baba ambayo inakuwa ni hajb, lakini ndogo. Baba anazuiliwa na watoto kwa mrithiwa kuchukua chote apate ile asusi yake. Kutokuwepo watoto, yule baba anapata baki asili, inakuwa kingi zaidi. Lakini aljad yuwapata asudus wujudi far'i wadhalika, kama tulivyoelezea mfano wa baba, kwa sababu yeye anachukua ile nafasi ya baba. Katika haya mirathi, na huu ni mafunzo ambayo yanazungumzia masuala ya mirathi ambayo ni muhimu. Masala haya yamesahauliwa katika jamii na yana sehemu kubwa katika uchumi wa Kiislamu. Kuzungumzia mirathi na tukizungumzia wakfu vile vile, ana sehemu kubwa katika sehemu ambayo ni sehemu ya uchumi wa Kiislamu. Tunadharau, lakini nchi nyingi, tulipokuwa Morocco tumepata ya